Hazinyeshi kwa muda mrefu katika maeneo mengi hapa nchini. Rai hiyo imetolewa wakati kukiripotiwa kuwapo kwa mvua zisizotosheleza hapa nchini. Taarifa yake Sylvester Bulengela inasomwa hapa studio. Naam, taarifa hiyo bado haijawa tayari, itakapokuwa tayari nitaweza kuileta mbele yako mtazamaji. Lakini wakati huo, askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini KKKT Dr. Frederick Shoo ameiasa serikali kuandaa mpango wake kukabiliana na ukame kabla ya tatizo halijawa kubwa. Rai hiyo imetolewa kutokana na hali ya ukame inayokabili maeneo mbalimbali nchini ambayo imesababisha kushuka kwa kiwango cha uzalishaji wa chakula katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Helen Kawiche ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika ibada ya kumsimika askofu mpya wa Dayosisi ya Meru, askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Daktari Frederick Shoo amesema kwamba kutokana na hali ya ukame iliyoko ambayo ikiendelea huenda suala la upatikanaji wa chakula likawa changamoto kubwa, hivyo serikali inapaswa kuchukua hatua kabla upendo na ushirikiano ili kuweza kulijenga kanisa kiroho.
Pasipo huduma ile ya ushirikiano, pasipo huduma ile ya upendo, pasipo huduma ile ya huruma, ya mshikamano, ile huduma ile ya kubeba nyajibu na huduma ambazo zitakuwa usoni wetu.
Mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, amewataka wananchi kuweka akiba ya chakula pamoja na kulima mazao yanayostahimili ukame ili kujihadhari na hali ya njaa.
Tumie fursa hii kuwashauri wananchi wale ambao wana vyakula kwenye maeneo yao waendelee kuweka akiba ya chakula chao cha kujikimu. Kama itabidi kuuza chakula maeneo mengine, basi wauze kile chakula cha ziada, lakini wawe na uhakika wa chakula katika maeneo yao. Mimi na uhakika ujumbe huu ukipita kupitia kwenye makanisa, kupitia taasisi mbalimbali za dini, wananchi wetu watauelewa kiurahisi zaidi, lakini tukiachia serikali peke yake itakuwa ni kazi ngumu sana.
Askofu mpya wa Dayosisi ya Meru amechukua nafasi iliyoachwa na askofu aliyestaafu Dr. Paul Akio baada ya kuongoza dayosisi hiyo kwa muda wa miaka 24. Helen Kawiche, Star TV, Arumeru, Arusha.
Naam, wakati Tanzania ina uwezo wa kuondokana na matatizo ya chakula ikiwa changamoto za kijinsia katika kilimo zitarekebishwa na kuwepo usawa baina ya mwanamke na mwanamume. Mkuu mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema hayo wakati akifungua warsha ya waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali nchini iliyohusu uhamasishaji usawa wa kijinsia katika kilimo. Tupate taarifa zaidi kutoka kule mkoani Iringa.
Mkuu wa mkoa anasema pamoja na kwamba mwanamke ndiye anahusika sana na anatumia muda mwingi kwenye shughuli za awali za kilimo, lakini amekuwa sio mnufaika wa juhudi zao, hali inayoongeza njaa na umaskini katika kaya.
Wanawake kukosa maamuzi katika matumizi ya fedha zitokanazo na shughuli za kazi za mikono yao, na hii huchangia sana umaskini kwa ngazi ya familia, kwani wanaume hutumia fedha hizo kwa kuzingatia maslahi yao na si kwa maslahi mapana ya familia. Hakuna mwanamke yuko tayari kwenda kununua ama bia ama soda wakati ana uhakika hakuna chakula kwa ajili ya familia yake.
Naam, tunasonga mbele. Kwingineko kule mkoani Mbeya, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wataalamu wa halmashauri ya wilaya Kyela mkoani humo kusimamia sheria katika utekelezaji wa majukumu yao na kuacha tabia kuogopa wanasiasa wanaoingilia utendaji wilayani humo kutokana na watendaji hao kuogopa wanasiasa wanaozuia utekelezaji wa maagizo hayo kwa lengo la kuwatetea wavunja sheria ili kulinda maslahi ya kura wakati wa uchaguzi. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Leo sasa nyie wataalamu wetu mnaona watu wanajenga mpaka huko wanaendelea kula agriculture land, mnaangalia tu.
Mikia kitendo cha halmashauri ya wilaya ya Kyela kutotekeleza agizo la rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alilolitoa mwaka 2010 la kuzuia ujenzi wa makazi kwenye mbuga ya Tenende inayotegemewa kwa kilimo cha mpunga wilayani humo ili kulinda uzalishaji wa chakula.
Jamani, rais anapoondoka madarakani sio kwamba maagizo yake sio ya serikali tena. Tuna rais awamu ya tano hajatengua ile maagizo. Hii ni agriculture land, watu mnajenga, mnafanya siasa, mnaogopa watu kubomoa hizi nyumba.
Halmashauri ya wilaya ya Kyela ndiyo inayobebeshwa lawama za kutotekelezwa kwa agizo hilo.
Utekelezaji huo kwa serikali hawakufanya, hawakuitisha mikutano ya kuambia wananchi.
Chanzo cha hayo yote kinadaiwa ni kuingilia utendaji wa kitaalam.
Mkurugenzi, ndio huu hapa ni mtaalamu, tusikuendeshe si wanasiasa. Kuna vitu weka mguu kwamba this is not proper. Tusiendelee hapa. Vijana wangu wa ardhi, mtakuja mtakuwa wanafukuzwa kila siku na watu mbalimbali kwa sababu nyewe wenyewe hamna msimamo. Be firm kwenye mambo ambayo mnadhani mnatekeleza sheria.
Kutokana na hali hiyo, Waziri Mwakyembe ameagiza hatua za kuchukuliwa na uongozi wa wilaya hiyo.
Mkuu wa wilaya akae na viongozi wenzake, aitishe kamati ya usalama ya ulinzi na usalama, aise watafakari, waje waangalie hapa, watafakari hii hali. Hatuwezi kuachia hivi hivi, ama tuache uongozi basi.
Endapo uzalishaji wa mpunga utaathirika katika eneo hilo, wilaya ya Kyela itaathirika kiuchumi kwa sababu mpunga ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara kwa wananchi wake. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.
Hatua hii ni sehemu ya mpango wa chama hicho kurejesha mali zake ili ziweze kutumika.
Naam, mtazamaji, tukielekea Babati kule mkoani Manyara, chama kikuu cha ushirika cha mazao mchanganyiko cha Rivaco mjini Babati mkoani Manyara kimelazimika kuondoa kwa nguvu mpangaji wake wa kampuni ya mafuta ya Njake ambaye inaendelea kukalia eneo hilo licha ya mkataba kumalizika tangu mwaka 2013. Ramadhani Mvungi ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Hatua hii ni sehemu ya mpango wa chama hicho kurejesha mali zake ili ziweze kutumika kwa maslahi ya wakulima, tofauti na ilivyo sasa ambapo chama kinashindwa kujiendesha licha ya uwepo wa rasilimali. Na hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa Rivaku Loha Ilangai akizungumza na kituo hiki wakati wa zoezi la kuondoa mali za kituo hicho cha mafuta cha Njake.
Tukio hili la leo kwanza sisi linaanza kutupa matumaini. Ikumbukwe kwamba mkataba wa huyu Njake ulishaisha tangia 2013 na muda wote tumejaribu kuzungumza naye, lakini hakuonyesha nia ya kutaka kuondoka. Kwa hiyo sisi leo hii tunapata faraja kubwa tunapoona kwamba sasa tunaweza kumuondoa, na tumeamua kufanya, imefikia hatua hii baada ya mazungumzo ya kidiplomasia ambayo tulikuwa tunafanya kati yetu sisi na yeye kushindikana kwa kipindi kirefu.
Wananchi wa Babati waliokuwa wakishuhudia tukio hilo wametoa mwito kwa serikali kuwachukulia hatua baadhi ya watu ama taasisi zinazohujumu mali za vyama vya ushirika na kuzitumia kwa maslahi binafsi, suala linalochangia kuporomoka kwa vyama hivyo hapa nchini.
Unaambia nini serikali sasa juu ya wahujumu hawa?
Mimi sasa naambia serikali ambapo pia na mrajisi wa vyama vya ushirika ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, pia aendelee kusimamia sana hivi vyama na watu kama hawa serikali iwamilike, kwa sababu na ndio wahujumu sana wa uchumi, kwa sababu ushirika ukiwa imara na ushirika ni mkulima mdogo mdogo, na mkulima mdogo ni mtu maskini, na tutamkomboaje mtu maskini kwa hali kama hii?
Tuseme ni mnyonyaji katika vyama vya ushirika, na inachukiza sana. Maendeleo ya Watanzania ni Watanzania pekee ndio tunaoweza kuyapandisha juu, na ni Watanzania pekee tunaoweza kuyashusha chini. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, hapa ni kazi.
Kwa upande wa mwanasheria wa kampuni ya City Trust iliyopewa kandarasi ya kumwondoa mpangaji huyo, Donald Mwakingwe, amesema wametekeleza zoezi hilo kwa mujibu wa sheria, kutokana na mpangaji kukiuka taratibu kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Mkataba wao ulikuwa ni kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2013. Mkataba ulikuwa miaka 10 ambao uliisha mwaka 2013. Na tangu kipindi hicho hakukuwa na renewal yoyote mkataba rasmi wa kimaandishi, yani nikimaanisha kwamba mkataba wa kimaandishi, maana kwamba mpangaji amekuwa akikaa hapa bila makubaliano rasmi baina ya pande mbili.
Hata hivyo, meneja wa kituo hicho cha mafuta cha Njake ambaye hakuwa tayari kutaja majina yake pia aligoma kuzungumza na kituo hiki kwa madai kwamba yeye sio msemaji. Ramadhan Mvungi, Star TV, Babati, Manyara.
Na ikiwa ni wiki mbili tangu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa George Simbachawene kufanya ziara mkoani Geita na kutoa miezi mitatu, mchakato umemalizika wa kumpata mzabuni ili ujenzi wa hospitali ya mkoa uanze. Ghafla, katika mazingira ya kutatanisha, jalada la manunuzi lenye nyaraka mbalimbali limepotea katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Inadaiwa kuna baadhi ya watu wanataka kupata maslahi katika ujenzi wa hospitali ya mkoa kwa kuwapa kazi wazabuni wanaowahitaji, kwani kazi hiyo ilishatangazwa zaidi ya mara mbili bila kufanikiwa kumpata mzabuni. Taarifa kamili na Salma Mrisho kutoka kule Geita.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikitishwa kidogo kusikia kwamba pamoja na kwamba mnayo fedha na mmeletewa fedha nyingine bilioni 1, sasa hivi imefikia karibu bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoa, lakini bado mchakato haujaanza. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia rasi aanzishe mchakato mapema wa ujenzi wa hospitali ya mkoa. Serikali imetoa fedha hiyo bilioni 1.8, lazima ujenzi uanze.
Hayo yamebainika katika ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo alipotaka kujua mchakato wa ujenzi wa hospitali unakwendaje.
Kama limepotea maanake kuna interest, conflict of interest. Ndio maana nikauliza hilo nani, maanake I know nimekuja hapa na taarifa zingi za kutosha. Haiwezekani faili la ofisi lipotee. Waziri wangu alitoa agizo hapa, faili la ofisi inawezekana kwamba humo katika anatafutwa mkandarasi ambao kuna mtu ana maslahi naye, na hatuwezi kwenda katika sura hiyo. Ndio maana nikasema watendaji tumsaidie mkuu wa mkoa, tusije kujikuta sisi tunafanya mambo yaharibike. Sawa? Haiwezekani faili la manunuzi lipotee. Na taarifa hizi naomba niwaambie kwamba lasi na timu yako juu huko chini hamko salama.
Fedha ambazo zimekwisha tolewa na serikali za kuanza ujenzi wa hospitali ya mkoa ni shilingi bilioni 1.8, ambapo hadi sasa utekelezaji wake umekuwa kusuasua.
Kuna watu wana interest ya nani aje kujenga katika hiyo kazi, na mtatangaza hata mara 10. Kama hamjaamua sasa kujenga hiyo ofisi, mtatangaza hata mara 10, kwa sababu kila mtu ana mtu wake amemweka mfukoni, anataka huyu ndio apewe hii kazi. Ndio maana nimuulizie hilo faili lipo? Najua faili hilo halipo, limepotea.
Katibu tawala mkoa wa Geita Celestine Gesimba amesema kutokana na upotevu wa faili, hatua ambazo amechukua ni kumsimamisha kazi afisa ugavi Bonax Ngenda.
Tayari na mhusika ambaye anasimama katika eneo hilo amesimamishwa pending hiyo kufanyika.
Naibu Waziri Jafo pia amezungumza na watumishi wa halmashauri ya mji na kuwaambia matumizi yao ya fedha za ndani hayako salama hata kidogo.
Na mnasifika wengine mnajenga magorofa huko Mwanza, wakati mkiacha halmashauri hii inataabika. Fedha ambayo itaka iwasaidie wananchi wa Geita, baadhi ya watumishi kwa taarifa zilizopo, wengine mnajenga magorofa kule Mwanza, wakati na wanaacha wananchi wa Geita. Leo hii tumeenda kuangalia pale, wengine hali zao ziko taabani, na nyinyi ndio wengine ndio watendaji wakuu mko hapa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia kwamba hamko salama.
Timu maalumu itatumwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kuja kuangalia matumizi ya ndani ya fedha ya halmashauri ya mji iliyokusanywa na imetumikaje katika miradi ya maendeleo. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Taarifa yake Salma Mrisho kutoka kule mkoani Geita inatupatia wasaa wa kwenda mapumziko. Nikirejea ni jicho letu mikoani, na leo hii itakuwa kule Same mkoani Kilimanjaro. Tafadhali usiondoke.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 Naza Mkola.
Mimi na wewe yule
Plastic bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ukisikia habari njema, hii ndiyo maana yake. King'amuzi cha Continental. Kwa kutambua umuhimu wa kupashana habari, sasa tumedhamiria kukupa fursa hiyo bila ubishi.
Mchongo wenyewe upo hivi: lipia kifurushi cha miezi 3 sawa na shilingi 36,000 ujipatie kingamuzi cha Continental bure kabisa, kiwe chenye uwezo wa kutumia antena au chenye uwezo wa kutumia dishi la satellite pamoja na antena. Changamkia mapema fursa hii, kwani sio ya kukosa. Tembelea ofisi za Continental au mawakala wake waliotapakaa nchi nzima.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari kwa usiku huu. Mimi ni Charles Machugu. Ni wasaa wa jicho letu mikoani. Kama nilivyokujuza kabla ya kwenda mapumziko, takuwa kule wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Wakazi wa vijiji vya Kizungo na Minyara wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamelalamikia ucheleweshwaji wa mradi wa maji safi na salama ulioanza kutekelezwa na serikali tangu mwaka 2014 chini ya mkandarasi wa kampuni ya B&S Limited ya jijini Dar es Salaam. Kutokamilika kwa mradi huo kumetajwa kuwa moja ya kero kubwa hasa kwa wanawake wengi katika vijiji hivyo, kwa madai ya kuwa wameendelea kuweka rehani maisha yao kwa kugombania maji na wakazi wa kijiji jirani cha Vumali. Zefania Renatus ameandaa taarifa kamili kutoka kule mkoani Kilimanjaro.
Moja ya kero kubwa inayowakabili zaidi ya wakazi 3,000 wa vijiji viwili vya Kizungo na Minyara wilayani Same mkoani Kilimanjaro ni kukosekana kwa maji safi na salama kwa zaidi ya miongo mitano sasa tangu nchi hii ipate uhuru wake mwaka 1961. Hali hii imetajwa kuendelea kuleta adha kubwa hasa kwa akina mama ambao ndio wahanga wakubwa wa maji katika familia husika.
Hili tatizo la maji naomba liangaliwe kwa mikono yote.
Licha ya kilio cha wananchi hawa kusikika na serikali ya awamu ya 4 na kutengewa zaidi ya shilingi milioni 800 ili kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji wenye urefu wa kilomita 36 kutoka chanzo cha maji cha Vumari kupitia kijiji cha Kizungo hadi kijiji cha Minyara, lakini imeonekana mradi huu umekuwa ukipigwa kalenda tangu mwaka 2014.
Kwa hiyo tunaendelea kupata shida. Shule ya Vumari sekondari haina maji, kitongoji cha Kiriveni hakina maji, na imefikia maji kumilikiwa na kitongoji kimoja. Inafikia hatua hata kwamba ni kuifuata, watu wanakaa kwenye tenki la maji na silaha kwa ajili ya kukemea wale ambao wanahitaji wapate maji.
Mkandarasi alitamka kwamba atatengeneza maji kwa visima vitatu. Wakachimba mabomba kuelekea hivi mpaka huko sehemu za Lido huko, wakiwa wameona kwamba wana visima vitatu. Lakini kilichoendelea tuliona visima viwili tu. Kisima cha tatu hatujakiona.
Haya yamejiri katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kizungo baada ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Saidi Meck Sadiki kutembelea na kujionea utekelezaji wa mradi huo, ambapo mhandisi wa maji wilaya ya Same Musa Msangi pamoja naye mkuu wa wilaya hiyo Rosemary Senyamule wameeleza kikwazo cha mradi huo.
Mradi ulianza utekelezaji wake mwaka 2014 na ulitakiwa kukamilika Juni 2015. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya kazi, changamoto za kifedha na kasi ndogo ya utekelezaji wa mradi, tarehe ya kumaliza ilisogezwa hadi tarehe 30 mwezi wa 11 2016.
Wananchi wamekuwa na shauku ya maji haya muda mrefu. Sasa huu ni mwaka na nusu baada ya ule muda uliotarajiwa. Ndio maana wanaona yale matumaini waliotegemea kutoka serikalini kuwa wangepata maji bado hayajafikiwa.
Hata hivyo, nilimuuliza mkandarasi anayetekeleza mradi huu tangu mwaka 2014 mhandisi Nurudin Asanari sababu za kuchelewesha mradi huu, ambapo alijitetea kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakihujumu miundombinu ya mradi huo.
Ni kwamba ile kuibaiba vifaa au kuhujumu. Kwa mfano, wamekata zaidi ya mita 800 ya bomba, Mimi nimekwenda kwa maandishi, maandishi amesema umenikabidhi mradi. Sawa, kwa kisheria mimi sijakabidhi mradi, lakini sasa mimi naweza nikalinda 36 square kilometers? Siwezi nikalinda, lazima nataka msaada.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Saidi Meck Sadiki akatoa maagizo kwa mkandarasi wa mradi huo kukamilisha mapema iwezekanavyo ili wananchi hao waweze kuondokana na kero ya maji.
Kwa hiyo hiyo sio sababu tena ya kuto kunikabidhi kisima changu tarehe 28. Agiza hiyo pampu ije kwa njia yoyote ile, ili itakapofika hiyo tarehe wananchi hawa waendelee kupata maji ambayo ni safi. Na
Mradi huu wa maji safi na salama ulipaswa kukamilika tangu Juni 2015, lakini mkandarasi aliomba kuongezewa muda hadi Novemba 30 mwaka jana, ingawa hata hivyo mradi huo ulikwama kukamilika, na sasa mradi huo umeongezewa muda tena hadi Februari 28 mwaka huu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Taarifa hiyo kutoka kule wilayani Same mkoani Kilimanjaro inatupatia wasaa kwenda mapumziko mafupi. Habari za biashara na uchumi zinafuata.
Ushauri ni kuwaomba Watanzania waingie kukopa Timiza. Timiza inasaidia. Imeweza kukopa zaidi ya 680,000. Nimenunua rhythm guitar, nimenunua booster kwa ajili ya maendeleo yangu. Naishukuru Airtel, naishukuru Timiza. Timiza imenisaidia. Timiza, Timiza, Timiza ni mkombozi. Timiza, Timiza, Timiza ni mkombozi.
Jipatie mkopo wa Timiza papo hapo bila kuwa na akiba wala amana. Unaweza kukopa kiasi kikubwa zaidi kila unapolipa deni lako huku ukitozwa riba ndogo zaidi. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli kupata mkopo wa Timiza leo.
Naam, taarifa hii inakujia mubashara kutoka studio kubwa za Star TV. Ni wasaa kupata sasa habari za biashara. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Suleiman Jafo ameagiza kufikia Februari 13 mwaka huu kiwanda cha alizeti mkoani Geita kiwe kimefungwa mashine zilizosalia ili kiweze kufanya kazi itakayowasaidia wananchi kukuza mazao yao kiwandani na kuongeza mapato yao na halmashauri. Mradi wa kiwanda cha alizeti umetekelezwa na SIDO kanda ya Ziwa ulipaswa kukamilika mwezi Machi mwaka jana, lakini umekuwa ukisuasua. Tupate taarifa kamili.
Na mkurugenzi waambie kabisa, mimi manager, mimi sio mtu wa nani wa nani kwa viwanda. Lakini mimi ni watu wangu ambao ndio wanufaika wa halmashauri katika huo mtambo. Kwa hiyo wao lazima watimize wajibu wao. Ikifika tarehe 13 mwezi wa ngapi? Wa pili, wahakikishe mtambo umesimikwa, wananchi wangu wa hapa ambao mimi ndio nawasimamia waweze, kwa sababu kama fedha zipo na tumesimamia na mradi huu unasuasua,
Naibu Waziri Jafo alifanya ziara mwaka jana Agosti 27 na kutoa maagizo juu ya ukamilishaji wa kiwanda hichi ufanyike haraka.
hatuwezi kukubali. Kwa hiyo waambie bwana wajipange vizuri. La sivyo mimi japokuwa tutawapeleka katika wizara kusema kwa hawa watu wako wanatukwamisha, hata hiyo program ya viwanda ninazungumza hakuna lolote, ni maneno matupu tu. Baadhi ya watu wako wanatukwamisha katika mpango tunataka tutekeleze. Haiwezekani sisi hapa Shinyanga mtambo muda mrefu nani. Kwa hiyo bwana wajulishe hilo jambo.
Sawa mheshimiwa.
Na vile tuko serious katika hili. Tunataka kila mtu atimize wajibu wake, mambo yaende. Biashara kufanya kazi kwa mazoea sasa imekwisha.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Chato Engineer Joel Harry atoa taarifa maagizo yaliyotolewa awali juu ya utekelezaji wa mradi.
Ambayo iliweza changamoto kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa mtambo huo wa kufungashia mafuta ambao ulikuwa haupatikani ndani ya nchi na walioagiza nje ya nchi, na alikuwa na changamoto nyingine ya tofauti ya bei wakati anatenda, lakini hilo tukamwambia kwamba sisi halituhusu, wakati zabuni ulijaza mwenyewe, sisi tunataka mitambo ifunge.
Pamoja na hayo, ametembelea mgodi wa mwekezaji mzao Hussein Nassor Kasu na kuona jinsi uwekezaji wake ulivyonufaisha wakazi wa Nyang'hwale.
Faida ya uwekezaji huu wa Watanzania ambao wanaofanya ni kubwa zaidi. Kwanza, uchumi unabakia ndani ya nchi yetu, ndani ya maeneo yetu.
Hata vile swala la ajira watauguswa zaidi ni vijana wa maeneo haya, kwa sababu uwekezaji mwingine utakuja kuangalia sengine wa Tanzania wanawekwa katika sehemu tu ambazo nani tu, lakini eneo kubwa sana ambalo sensitive wanapewa watu wengine.
Kasu amesema amefanikiwa kuajiri watu mbalimbali na kila mtu amepewa nafasi kulingana na elimu aliyonayo, lakini asilimia kubwa ni Watanzania.
Sababu elimu zao ziko chini, lakini kuna kazi ambazo zinawastahiki. Lakini pia kuna baadhi ya wale ambao wametuzunguka wanauona huu mradi ni kama vile uchumi wa kuja kuomba bure, na wenyewe wapo. Lakini nashukuru kwamba mlango uko wazi kwa wanajamii walioko hapa hata na wa maeneo mengine. Kwa hiyo nafasi za kufanya kazi kama unaona wote hawa wengi wao ni wa hapa kijijini.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Nayo bei ya mbao mjini Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa imeshuka kutokana na kupungua kwa wateja wa bidhaa hiyo maalum kwa ajili ya samani na ujenzi. Hata hivyo, wafanyabiashara wa mbao wanalalamikia kukosa wateja licha ya bei kushuka, hali ambayo inawapa wasiwasi kwamba huenda mitaji yao ikaisha. Tupate taarifa zaidi kutoka kule mkoani Iringa.
Viwanda vya kuchakata magogo ya mbao na biashara ya mbao zenyewe kwa kiasi kikubwa ndio husukuma uchumi wa wilaya ya Mufindi ambayo ni ya nne kwa mapato baada ya wilaya za Ilala, Temeke na Kinondoni za mkoani Dar es Salaam.
Kiukweli biashara imekuwa ni ngumu sana.
Malighafi imejaa, lakini pesa hamna. Biashara imekuwa ngumu, biashara imesimama.
Hata hivyo, wafanyabiashara ya mbao hapa wilayani Mufindi wanadai kuwa mwaka huu biashara hii imeyumba tofauti na matarajio yao na mlundikano huu ambao unaweza kueleza hali halisi.
Ni kwamba mbao ilikuwa inatembea shilingi 4800 kwa mfano 2x4, lakini sasa hivi ipo shilingi 4000. 2x2 ilikuwa 2000, sasa hivi iko 1000. Mbao ndefu tulikuwa tunapima kwa kibiki mita shilingi 480,000, saizi 350,000, na bado wateja hamna.
Mbao zimeshuka bei, ni ndio, hata kama zimeshuka bei, lakini sio zimeshuka bei sana kidogo, kwamba kwa sababu mzunguko umesimama, masoko nayo yamekuwa na mbao nyingi hazitoki, wajenzi wamesimama, ndio maana tunasema mbao zimeshuka bei, lakini haijashuka kivile, kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma mbao zilikuwa zinauzwa cubic mita hadi 250,000, lakini sasa hivi tunauza kwenye 400,000 na kitu.
Licha ya kuwa wanadai kuwa biashara hiyo kwa sasa ni mbaya, lakini bado hawajakata tamaa.
Yaani hapa kwa siku moja kwa soko zima hili tulikuwa tunapakia labda kwa siku gari zisizopungua 15, lakini sasa hivi kwa bahati nasibu tukibahatisha labda gari mbili, huenda tusipakie, labda tuuze rejareja hivi vikenda vidogo vidogo.
Hali ya uchumi kidogo imeyumba kwa sababu Watanzania tushazoea shortcut nyingi. Yeah, lakini sasa hivi naona ile mianya kidogo imezibwa. Bado nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna baadhi mambo ya vibali vilikuwa vinatoka kwa watu nani, lakini alivyositisha vile ndio maana mambo kama yamesimama.
Suala la ukosefu wa wateja wa mbao limewaathiri pia wapangaji wa mbao maarufu kama makuli.
Kwa wastani, yani kwa kipindi ambacho cha nyuma biashara ilivyokuwa inaenda, yani kwamba kuli, yani kwa siku unaweza ukaokoteza yani hata hela ukapata hata 25,000 hapo, yani kwamba unaweza kuona mzigo umeshuka ukazipanga, yani hivi tunavyozianika, labda tena kenda ikaja labda inahitaji kupakia tukapakia. Kwa hiyo pale unaweza kuona kwa siku 25,000 30,000 umepata yani. Ila kwa saizi yani unaweza ukashinda hata siku nzima yani hujapata hela yani.
Lakini sasa hivi Sio jambo la ajabu kuona mbao maeneo mengi katika mji wa Mafinga. Hata hivyo, kwa sasa malundo makubwa yanayoonekana katika mji huu huenda yanaashiria kitu fulani ambacho kinahalalisha malalamiko ya wafanyabiashara hawa. Mawazo Malembeka, Star TV, Mufindi, Iringa.
Nam ni taarifa yake Mawazo Malembeka kutoka kule mkoani Iringa ambaye inatufikisha mwisho wa habari za biashara na uchumi. Lakini mtazamaji, kabla hujakwenda mapumziko mafupi, nikujuze kwa ufupi tu taarifa ambayo imetufikia katika chumba chetu cha habari hivi punde. Watanzania bila ya kujali itikadi zao za kiimani wameaswa kuliombea taifa ili liweze kupata mvua za kutosha ambazo hazinyeshi kwa muda mrefu katika maeneo mengi hapa nchini. Rai hiyo inatolewa wakati kukiripotiwa kuwapo kwa mvua zisizotosheleza nchini. Taarifa yake Sylvester Bulengela inasomwa hapa studio.
Wa makanisa ya Kikristo jijini Mwanza, lengo kuu likiwa ni kuombea upatikanaji wa mvua. Kutokana na hali hii, waumini hawa wamefika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza kuombea upatikanaji wa mvua.
Pamoja na kumwambia Bwana utupe mvua, tusimame kwa niaba ya Watanzania, tuungame dhambi zote za taifa hili, machafu yote yanaendelea yanayomhuzunisha Mungu ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ambayo yanaweza kupelekea tukapata hali ya namna hii. Na Mungu ameahidi wenye haki wakimwomba yeye. Biblia inasema katika Injili, katika barua ya Yakobo, maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii.
Akihutubia waumini hawa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha amewaomba wananchi kuwa wastahimilivu wakati huu, kwani kila jambo kutoka kwa Mungu lina kheri.
Lakini ndugu zangu, mimi nawaambia kila jambo linatoka kwa Mwenyezi Mungu na kila jambo lina heri. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Ibada hii ambayo ni ya kwanza na maalum kwa mwaka huu imeshirikisha makanisa ya Kikristo yaliyopo jijini Mwanza.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, nikirejea habari za kimataifa zinafuata.
Ukisikia habari njema, hii ndiyo maana yake. King'amuzi cha Continental. Kwa kutambua umuhimu wa kupashana habari, sasa tumedhamiria kukupa fursa hiyo bila ubishi.
Mchongo wenyewe upo hivi: lipia kifurushi cha miezi 3 sawa na shilingi 36,000 ujipatie kingamuzi cha Continental bure kabisa, kiwe chenye uwezo wa kutumia antena au chenye uwezo wa kutumia dishi la satellite pamoja na antena. Changamkia mapema fursa hii, kwani sio ya kukosa. Tembelea ofisi za Continental au mawakala wake waliotapakaa nchi nzima.
Naam, karibu sasa kwenye habari za kimataifa na tutaanzia kule nchini Marekani ambapo rais mteule wa Marekani Donald John Trump amekosoa uteuzi wa haki za binadamu John Lewis baada ya mbunge huyo wa zamani kuhoji uhalali wa ushindi wake. Na rais mteule wa Gambia Adama Barrow amepewa hifadhi nchini Senegal hadi siku ya kuapishwa tarehe 19 mwezi huu. Ijumaa ya tarehe 20 mwezi huu wa kwanza, rais mteule wa 45 Marekani Donald Trump anatarajiwa kuapishwa ili kuitawala Marekani. Hali ya uhusiano wake na vitengo vya usalama na uchunguzi pamoja na makundi ya watu wanaotetea haki za binadamu inazidi kuzorota. Taarifa zaidi zinaonyesha wabunge kadhaa wa kiume na wa kike wa chama cha Democratic nchini humo wamesema kuwa hawatohudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais Donald Trump. Uamuzi huu umetolewa baada ya Trump kupitia mtandao wake wa kijamii kumkosoa John Lewis ambaye ni mbunge mtetezi maarufu mwenye sifa tele za haki za binadamu. Sababu ni kuhoji uhalali wa ushindi wa Donald Trump. Kiongozi mmoja wa siasa za msimamo mkali na mtetezi wa haki za binadamu Al Sharpton amesema kuwa Trump anampa rais wa Urusi heshima kubwa kupita kiasi. John Lewis ni mmoja wa maspika ambaye bado angali hai kati ya waandamanaji wa kutetea haki za binadamu waliohudhuria mkutano uliofanyika mwaka 1963 mjini Washington na kuhutubiwa na Martin Luther King. Amebainisha kuwa kamwe hatahudhuria sherehe za kuapishwa kwa Trump siku ya Ijumaa. Kwa sasa hamtambui kama rais aliyechaguliwa kwa haki kuitawala Marekani. Trump amesema kuwa hayo yote anayosema Lewis ni maneno matupu yasiyo na matendo, huku akimshauri kushughulikia maslahi ya watu wa eneo lake la Georgia. Nchini Ufaransa, mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni na wanadiplomasia wa zaidi ya mataifa 70 wamekutana mjini Paris, Ufaransa, kwa mkutano maalum kwa ajili ya kujadili mzozo na suluhu ya kudumu kati ya Israel na Palestina, ingawa hakuna wajumbe kutoka Israel au Palestina ambao wamehudhuria mkutano huo licha ya viongozi wa mataifa hayo kupewa mwaliko. Waandalizi wa mkutano huo Ufaransa wanasema kwamba ni bora kuwekwa kwa madaftari ya kumbukumbu, huenda suluhu katika mataifa hayo mawili ni msingi wa siku zijazo wa muafaka wa amani.
Hayo yanajiri licha ya msimamo mkali wa Marekani dhidi ya Israel, wakati ambapo rais mpya Donald Trump anajiandaa kuchukua uongozi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anauelezea mkutano huo kama mabaki ya kale usiokuwa na maana yoyote ile. Na rais mteule wa Gambia Adama Barrow ataendelea kusalia nchini Senegal hadi wakati wa kuapishwa kwake, wakati huu ambapo nchi ya Gambia inakumbwa na mzozo wa kisiasa. Taarifa kutoka nchini Senegal zinasema kuwa rais wa nchi hiyo Macky Sall amekubali kumpa makao Adama Barrow kwenye mji mkuu wa Dakar hadi pale atakapoapishwa tarehe 19 mwezi huu. Hii ni baada ya rais wa sasa Yahya Jammeh kukataa kukubali matokeo ya kuwa alishindwa kwenye uchaguzi wa mwezi Disemba mwaka jana. Naye waziri wa habari wa Gambia amekimbilia Senegal kwa ajili ya kuomba hifadhi ya kisiasa. Siku ya Jumamosi, rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita alimtaka rais wa Gambia kuondoka madarakani ili kuzuia umwagaji wa damu ambao unaonekana huenda ukatokea. Kauli hii ameitoa wakati wa mkutano wa Afrika na Ufaransa kwenye mji mkuu wa Mali, Bamako, ambao ulitawaliwa na mzozo kama huu ulioko sasa nchini Gambia. Naam, baada ya mapumziko mafupi, habari za michezo na burudani zinafuata.
Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda 1,000,000.
Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Watu wananogesha upendo na Vodacom mwanangu.
Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you.
Naam, karibu sasa kwenye habari za michezo na burudani. Uko nami mwana michezo wako Charles Machugu. Baraza la wadhamini wa klabu ya Simba limesema mabadiliko ya katiba yaliyofanywa Disemba 11 mwaka jana ya kubadili mfumo wa uendeshwaji wa klabu ni kazi bure, kwani katiba iliyobadilishwa haitambuliki na mamlaka husika ikiwemo Rita. Ahmed Ali kutoka jijini Dar es Salaam ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Asilimia 98 ya wanachama wa Simba waliohudhuria mkutano wa mabadiliko ya katiba walipiga kura ya ndio, wakitaka klabu yao ibadili mfumo wa uendeshwaji kutoka umiliki wa wanachama kwenda umiliki wa hisa au kampuni. Kumbe wamefanya mabadiliko hewa.
Sisi tulikuwa tunafikiria tumekwenda na vile vikatiba vyetu tunasema vikatiba, labda ndio kufika Rita zile zikawa sio katiba, ni nini? Ni kanuni na rasimu. Katiba iliyokuwa Rita ndio hii ambayo leo mimi nataka niwape wanachama wa wilaya zote waende nazo wakazitoe nyingi, ili wanachama wetu wa Simba wajue katiba yao, hasa katiba halisi ya klabu yao ni ipi.
Baraza la wadhamini linasema kwa muda mrefu Simba imeendeshwa kinyume na katiba mama ya Sunderland, hivyo maamuzi mengi yamefanyika kwa ubatili, ikiwemo kuwafuta wanachama 69 wa Simba.
Wale wanachama wanarejeshwa kuwa wanachama halali wa nini? Wa klabu. Kutoka sasa wako huru na klabu yao, kwa sababu pande zote mbili zilifanya makosa. Hivi sasa tutakuwa tumepanga tuwe na mikutano kadhaa na tuweze kuwaita viongozi hawa, tukae nao tumalize mambo yetu ya matatizo yote ya klabu yetu ya Simba, kwa sababu sisi ni wazee wao.
Baraza hilo la wadhamini limeamua kugawa katiba hizo za Sunderland kwa wanachama ili kila mmoja ajue ukweli wa Simba. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.
Na kwingineko kule mkoani Iringa, wadau wa mchezo wa ngumi nchini wamekumbwa na simanzi kubwa baada ya kifo cha bondia wa ngumi za kulipwa bondia Haji Kiyeyeu kufariki dunia. Bondia huyo Haji Kiyeyeu ni mkongwe wa ngumi za kulipwa kwa kuwa amefanikiwa kutetea medani mbalimbali za mchezo huo tangu mwaka 1998 akiwa ni bondia mwenye uzito wa kati. Kutoka mkoani Iringa, mwanamichezo mwenzangu Oliver Moto ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Ni katika mtaa wa Kitanzini ndani ya ukumbi wa Hall Fair mjini Iringa, katika ukumbi ambao marehemu Haji Kiyeyeu na wenzie waliutumia ukumbi huu katika mazoezi ya kujiandaa na mapambano mbalimbali. Na leo hapa Hall Fair sijamkuta bondia Haji, bali ninapewa taarifa ya juu ya kifo chake.
Tunasikitika kwamba tumepata msiba hapa mkoani kwetu, msiba wa bondia mkubwa amepeperusha sana bendera ya Iringa. Yeye anaitwa Haji Kiyeyeu. Nadhani watu wa chama cha ngumi za kulipwa wanamjua TPBC. Yeye ndo alikuwa mwakilishi mkubwa wa ngumi za kulipwa hapa mkoani Iringa.
Batman Kapungu ni rafiki wa karibu na marehemu Haji Kiyeyeu na ndiye katibu wa ngumi za ridhaa mkoani Iringa, ambaye anasema alikuja mkoani Iringa kwa hamasa ya marehemu Haji Kiyeyeu na lengo lao lilikuwa ni kuimarisha mchezo wa ngumi mkoani Iringa.
Yeye ndo alikuwa amenikaribisha mimi kutoka Dar es Salaam. Na vile vile Haji Kiyeyeu alikuwa na mchango mkubwa sana na mhamasishaji namba moja katika kukuza mchezo wa ngumi hapa mkoani. Lakini kwa kusema ukweli, vijana wengi wamechipukia tukishirikiana na marehemu kuinua mchezo wa ngumi, na baadhi tukasajili na chama cha ngumi za ridhaa.
Nje ya ukongwe wake katika mchezo wa ngumi, pengo la marehemu Haji Kiyeyeu linatajwa kutokuzibika kutokana na madai ya hamasa kuu katika mchezo huu wa ngumi, uvumilivu, ucheshi na upendo wa dhati kwa wenzie.
Haji nilikuwa namfahamu kama bondia afu ni mwasisi wa upande wa Iringa au nyanda za juu kusini, kwa sababu ana mchango mkubwa sana toka alivyoanza mazoezi ukumbi wa Makosa Social Hall. Mimi niliwakuta na wakanikaribisha. Haji nilikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anapenda ngumi na jamii yote kwa ujumla, alikuwa anapendwa, alikuwa anacheka vizuri na watu, anaishi na watu vizuri sana. Kwa kupokea huu msiba nimepata huzuni kubwa sana. Tumekosa mtu muhimu sana kwa upande wa ngumi.
Samueli Sumwa ni mwenyekiti wa chama cha ngumi za ridhaa mkoani Iringa, anazungumzia taarifa ya kifo cha bondia Haji Kiyeyeu.
Haji Kiyeyeu, sisi kama sisi ni chama cha ngumi za ridhaa, yeye alikuwa anacheza ngumi za kulipwa professional, ambao kama unasikia wanacheza wakina Cheka. Kuna kipindi alicheza na Francis Mieyusho. Na katika mkoa kama wa Iringa kwa kweli limekuwa ni pengo kubwa sana. Ni sio Iringa tu, nadhani mnajua hata mwaka jana tulipoteza maboksa wakubwa duniani, wakina Mohamed Ali. Kwa hiyo hii bado ni wimbi linaendelea.
Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu.
Naam, hakika kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima atakufa, siku zake sio nyingi. Kazi yake Mola haina makosa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwingineko, mmiliki wa kituo cha kufundishia magoli kipa Tanzania Goalkeeping Training Center TGTC Peter Manyika amevitaka vilabu vya ligi kuu na ligi daraja la kwanza kutupia jicho kwenye kituo hicho, kwani kina makipa bora kuliko wanaokimbilia kutoka nje ya nchi. Manyika amesema kituo chake ni kituo bora Tanzania, kwani imewatoa makipa wazuri akiwemo Saidi Kipao wa JKT Ruvu, na kubwa zaidi ameweza kumrudisha mwanaye Peter Manyika kwenye ubora wake baada ya kupotea kwenye game kwa muda mrefu. Ahmed Ali ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Baada ya kudaka kwa mafanikio akiwa na Taifa Stars pamoja na Yanga, Manyika ameanzisha kituo chake cha kuwanoa makipa kikiwa ni kituo pekee Tanzania. Manyika anasema kiwango bora kilichoonyeshwa na mtoto wake kwenye Kombe la Mapinduzi kinaakisi ubora wa kituo chake.
Wakati umefika. Kuna makipa sahihi kabisa katika kituo hiki ambao wana uwezo zaidi ya makipa ambao wanatoka nje. Viwango vyao viko chini sana makipa wanaotoka nje. Lakini kutopata makipa sahihi hapa Tanzania au makipa ambao walikuwa tayari ndio kunawafanya wale makipa wa nje wafanye nini, waweze kucheza. Sasa hivi vilabu vijaribu kubadilika. Vijaribu kubadilika. Mfano mmoja tumemtoa Kipao huyo hapo. Huwezi kumfananisha na golikipa wote wa nje ambaye yuko hapa Tanzania, anaweza akacheza kama Kipao. Anavyobeba timu. Sasa hapa kwenye kituo kuna kina Kipao wangapi wapo hapa ndani bado hawajapata nafasi? Wapo wengi tu na wapo wana uwezo mkubwa kushinda huyu Kipao ambaye wanamuona sasa hivi kwa JKT Ruvu anafanya kazi. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi vilabu sasa hivi vibadilike. Vibadilike sasa, viongozi wa vilabu wabadilike sasa. Hebu wajaribu kukiamini kikituo, wakimbilie hapa kuja kuchukua makipa afu waone matokeo yake yako vipi.
Nikazungumza na baadhi ya makipa walio katika kituo hicho.
Hii kituo ni kizuri na nawashauri wa magolikipa wengi wa Premier na wacheza Premier ligi daraja ya kwanza, la pili. Kweli kama mtu uko serious kweli kucheza mpira kwenye nafasi yako ya golini, basi ukija hapa unapata mafunzo mengi sana.
Kwa sababu kituo hiki ni kituo kimoja ambacho kina, kama mtu unakisimamia kweli, kama unafanya mazoezi kweli, kuna malengo kama umeweka malengo yako mwenyewe kweli yatatimia, kama kweli unataka kufanya kitu. Ni kituo kizuri, kina mazoezi mazuri, kina usimamizi mzuri.
Anafundishwa vitu vingi hapa kwa nidhamu, kama una ushauri, kama unakunywa pombe, unavuta bangi, unavuta sigara, kituo kinakuwa ushauri vitu hivyo wachache. Hata kama ulikuwa wenyewe anakupa ushauri mpaka unaacha, na uruhusiwi, yani kituo hicho uruhusiwi kuvuta bangi wala sigara wala pombe, kutumia kitu cha aina yoyote.
Mpira sasa hivi unachezwa kwa modern football. Mpira kila siku unabadilika na mazoezi hapa tunaendana na mpira unavyobadilika kila nani kukicha. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavipata hapa ni ile modern football, ni modern goalkeeping, kwamba tunapata vitu ambavyo vinaenda na system ya mpira duniani.
Na mtazamaji, na sasa tuambae na habari za michezo kimataifa kama zilivyoandaliwa na mwanamichezo wetu Hilal Riami.
Kufuatia wenyeji timu ya taifa ya Gabon Panthers kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Guinea Bissau katika mechi ya ufunguzi ya fainali za AFCON Stadio de Amitié, kocha Jose Antonio Camacho amezitaka kikosi chake kuboresha kiwango chao. Kocha huyo amewataka wachezaji wake kubadilika kama wanataka kufanya vizuri katika michuano hiyo, kwani hata wachezaji nyota Pierre Emerick Aubameyang licha ya kufunga bao kucheza vizuri sambamba na Mario Lemina, pamoja na kukiri ni vigumu kushinda mechi ya awali, na anaamini mechi ya pili timu yake itafanya vyema. Gabon ilikuwa ya kwanza kupata bao kupitia Pierre Emerick Aubameyang baada ya kupokea krosi kutoka kwa Denis Bouanga na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu hiyo kabla wageni Guinea Bissau kucharuka kupambana vilivyo na kusawazisha bao hilo kwa kichwa cha kuchupa cha Juari Suarez kufuatia mpira wa adhabu kunako dakika 90 ya mchezo na kuzima kelele za wenyeji. Katika mechi ya pili kundi A, timu ya Burkina Faso imefarijika na sare ya bao 1-1 dhidi ya mabingwa wa zamani wa mara nne timu ya Cameroon Indomitable Lions katika mechi maridadi iliyokuwa ya kusisimua. Kameruni ikiwa na chipukizi wengi ilikuwa ya kwanza kupata bao kunako dakika 35 kufuatia mpira wa adhabu maridadi uliopigwa na Benjamin Moukandjo na kumwacha mda mlango akichupa bila mafanikio na mashabiki wa timu hiyo kulipuka kwa furaha. Burkina Faso ilirudi mchezoni baada ya kubanwa vilivyo na Kameruni iliyokuwa yana nidhamu kubwa ya mchezo na kufanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia Issoufou Dayo kwa kichwa kunako dakika 75 baada ya mpira wa adhabu uliopigwa upande wa kulia kuwachanganya wachezaji wa Kameruni langoni mwao baada ya mda mlango Fabrice Ondoa kudaka mpira ovyo. Sherehe za fainali ya 35 za AFCON zilifunguliwa kwa manjonjo ya aina yake na mwanamuziki nyota ukanda wa Afrika Mashariki na Kati Nasibu Abdul wa Tanzania maarufu kama Diamond Platnumz akiwa na wanamuziki wanne kwa kuimba nyimbo tofauti zokonga nyoyo kwa lugha ya maridhawa ya Kiswahili na kuchanganya vionjo vya lugha nyingine ya Kinigeria.
Michuano hiyo itaendelea tena kwa mechi mbili kati ya Algeria dhidi ya Zimbabwe Warriors na kisha Tunisia dhidi ya Senegal Simba wa Teranga. Hilali Riami, Star TV.
Na mtazamaji, mimi ni mwanamichezo wako Charles Machugu. Tupate ujumbe mfupi kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari kwa usiku huu wa leo.
Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda 1,000,000.
Naenda kwa bibi. Naenda kwa bibi. Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Watu wananogesha upendo na Vodacom mwanangu.
Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you.
Na mtazamaji, hebu tujikumbushe kwa muhtasari kwa yale tulikuwa nayo katika taarifa yetu ya habari kwa usiku huu. Matokeo ya mitihani ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na kidato cha pili iliyofanyika Novemba mwaka jana yatangazwa. Matatizo ya chakula kuondoka nchini iwapo changamoto za kijinsia katika kilimo zitatatuliwa. Kwa habari za biashara na uchumi, kiwanda cha alizeti mkoani Geita chaagizwa kufunga mashine zilizosalia ili kianze kufanya kazi itakayowasaidia wananchi kuuza mazao kiwandani. Katika habari za kimataifa, rais mteule wa Marekani Donald Trump amkosoa mtetezi wa haki za binadamu John Lewis kuhoji uhalali wa ushindi wake. Na katika michezo na burudani, mapya yaibuka klabu ya Simba. Mabadiliko ya katiba yaliyofanyika Disemba 11 mwaka jana hayatambuliki Rita. Na sare ya timu ya taifa ya Gabon dhidi ya Guinea Bissau ya mkera kocha Antonio Camacho. Na mtazamaji, kwa niaba ya chumba cha habari pamoja na wote waliofanikisha habari hii kwa kufikia vyema kwa usiku huu leo, mimi ni Charles Machugu. Asante, nikutakie wakati mwema.
Ebane, jamukaya. Hii ndio yenyewe bwana we. Jambo wewe.
Jambo Food Products Limited inaendelea kukupa unachostahili mara zote. Kwa teknolojia ya juu, bidhaa zetu zote zinaandaliwa. Furahia Jambo Orange, Jambo Cola, Jambo Vital, Jambo Best Drinks in Tanzania.
Maisha acha tu. Nilitoka na yule jamaa, si nikaparamia meza ya watu.
Samahani sana dada, tumetengea.